Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Juma Lokole. Juma Lokole bwana amezungumzia situation ambayo imekuwa inamuhusu kwa muda mrefu kidogo. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Juma Lokole bwana kulikuwa kuna ugomvi kati yake yeye na bibi Zuchu ama Zuhura ambaye ni girlfriend wa Diamond Platnumz kwa muda mrefu tu. Sasa inasemekana kwamba familia inasimama pamoja, yani inazungumzia inavyosemekana kwa mujibu wa vitu ambavyo ameshawahi kuvizungumza Mange Kimambi, alisemaga kwamba Mama Dangote pamoja na Esma hawamtaki Zuchu kutokana na kwamba kuna tabia fulani hivi ambazo wao wamezinotice, wanaona kama vile sio tabia nzuri kwao na Diamond hapaswi kumuoa kwa sababu ya hizo tabia ambazo wao hawajapendezwa nazo. Hivyo basi Juma Lokole akiwa kama mtu wa karibu kabisa na familia hiyo, yani ni mtu wa karibu sana na Esma pamoja na Mama Dangote, basi moja kwa moja na yeye pia amesimama nao kusapoti jambo ambalo wao wako nalo. Hivyo basi imepelekea kuto kuwepo na maelewano mazuri kati ya Juma Lokole na Zuchu. Sasa kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetokea kiasi kwamba hata Juma Lokole alikuwa hataki kabisa kukutana na Zuchu. Siku ambayo Zuchu anaenda pale Wasafi kufanya interview, Juma alikuwa hatendi kipindi studio, kama vile anamkwepa. Lakini pia vile vile tumeshuhudia kuona kwamba Juma akaja akafanya interview na Ricardo, alafu akamuuliza kwamba Zuchu watu wanamuita king'ang'a, je, ulishawahi kuzungumza na Diamond kuhusiana na swala la kumuoa Zuchu kwa the way ambavyo inavyosemekana kwamba Zuchu anatamani sana kuolewa na Diamond? Ricardo akajibu hilo swali. Lakini kitu ambacho kimekuja kuhappen bwana ni kwamba huyu Juma Lokole baada ya kuzungumza hivyo tu, kutaja hilo jina la Zuchu na kuambatanisha na hilo neno la kwamba king'ang'anizi, limepelekea Zuchu kukasirika na akatuma barua, akaanza kuwa block watu wa Wasafi, aka unfollow watu kibao na akatoa malalamiko yake kwamba kinachoendelea yeye kinamkwaza kupitiliza. Hivyo basi alikuwa anatamani sana kiongozi wa taasisi ya Wasafi afanye jambo ili haya mambo ya bullying and harassment kwake yapungue kutoka katika media hiyo, ambapo inasemekana kwamba baada ya hapo ni kwamba Juma Lokole akasimamishwa kazi na mpaka sasa hivi hayupo kazini, na ndio maana hata katika kile kipindi cha Mashamsham Juma Lokole hayupo tena. Umeona bwana. Sasa baada ya hiyo issue kutokea, tumekuja kushuhudia kwamba huyu Juma amekuja jana katika tunzo zile za macomedian, ni kwamba Juma Lokole alipata nafasi ya kuzungumza, kufanya interview na baadhi ya media na akazungumzia swala hilo akidai kwamba kwa upande wake yeye, kwanza kabisa kuto kuwepo katika kipindi cha Wasafi ni kwamba ameamua tu yeye mwenyewe asimame, aache kufanya kazi kwa muda ili awe na amani, na sio kwamba labda amesimamishwa kazi au amefukuzwa, kwa sababu pale Wasafi hakuna mtu ambaye anaweza kumfukuza yeye Juma Lokole. Umeona bwana, Juma Lokole amezungumza hivyo, lakini hakuishia hapo. Juma akasema kwamba, akaulizwa, je, unarudi kazini lini? Akasema kwamba hana mpango tena wa kurudi Wasafi, yani hatoendelea tena na kile kipindi cha Mashamsham, kwamba yeye bwana ataenda kufanya kazi katika media nyingine kubwa, lakini sio tena pale Wasafi kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimetokea. Hivyo basi tumepita katika baadhi ya pages zilizoripoti kuhusiana na hiyo habari, wakisema kwamba bwana huyu mbona anajiamini sana. Watu wanasema kwamba kwa nini Juma Lokole anajiamini kiasi hicho, kwamba mpaka kufikia hatua ya kusema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumfukuza yeye kazi pale Wasafi. Umeona? Haya, peji nyingine wameshangazwa pia na hilo hilo maneno ambayo ameyazungumza Juma Lokole. Wameandika kwamba bwana, mimi sijafukuzwa kazi Wasafi, nimeacha mwenyewe. Kwanza kabisa pale hakuna mwenye ubavu wa kunifukuza, naenda kwenye media nyingine kubwa zaidi. Juma Lokole amesikika akizungumza hivyo. Alafu hapa kaandika kwamba bwana, sijafukuzwa. Okay, wamerudia the same thing. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia kuna baadhi ya wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Juma Lokole amefunguka kuondoka Wasafi yeye mwenyewe, na ameweka wazi kuwa media kubwa anaenda kufanya kazi na amegoma kurudi pale Wasafi, anawavimbia na hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kumfukuza kazi pale Wasafi. So kupitia peji mbalimbali watu wamekuja kuweka maoni yao, na nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa anaitwa Dicloset anasema kwamba bwana Juma alikuwa anaongea kipindi sasa hivi kiukweli alikuwa ananogesha sana kipindi, sasa hivi kipindi kimepooza. Wadau wanakuambia hivyo kwamba Juma Lokole katika kile kipindi cha Mashamsham alikuwa ananogesha kwelikweli kile kipindi, lakini sasa hivi kimepooza.
Haya, Nyigu mbili anasema kwamba bwana huyo Mondi ndio kamuweka mjini, asija akajifanya ajui namna gani vipi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana sasa hivi kama vile Juma amechakaa bwana, hana nuru, fanya masiara nini na kufukuzwa kazi wewe. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kuna comment nyingine hapa. Kuna bidada anaitwa Safina Mkenga anasema kwamba huyu Juma aende Crown. Kwa mtu hapa anaitwa Carter Junior anasema kwamba bwana, alafu huyu jamaa bwana anavyoongea mbona kama vile sio mwenzetu tena. Mnasemaje tena au mnasemaje wanaume? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu ameandika kwamba bwana akitoka Wasafi media kubwa ni Deutsche Welle Ujerumani, hakuna media nyingine kubwa zaidi ya hiyo hapa Tanzania. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema okay, kwa hiyo anaposema kwamba anaenda media kubwa, anaenda BBC, je, wanamuhitaji? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba kiukweli anaonewa huruma huyu, kafukuzwa, kumbe hata habari hana. Sometimes tunatakiwa kuacha kumwonea huruma wambea ili wajifunze kujua mipaka yao. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, na kwenye profile yake yupo Mama Dangote, wala hajamtoa, anajua kabisa kwamba ni mama yake mlezi wa Wasafi na Wasafi pale ni home na muda wowote ule anaweza akarudi. Umeona, kwa kuna watu wameanza kudokeza kama vile Juma Lokole kwa vile yuko Bennett sana na Mama Dangote, suala la yeye kufukuzwa pale Wasafi sio rahisi kutokana na kwamba Mama Dangote ni mtu wa karibu sana na Juma. Kwa hiyo mama ana influence kubwa sana kusema kwamba okay, Juma haondoki, kama ni mshahara ongezewe, lakini asitoke hapo au namna gani vipi. Nadhani unaelewa kwamba watoto wa kiume bwana kwa mama zao hawazungushi. Yani hicho ni kitu ambacho kinaeleweka almost duniani kote. Kuanzia enzi na enzi unakuta watu kama vile wakina Michael Jackson walikuwa wako Bennett sana na mama zao, Diamond the same, Lucky Dube kutoka South Africa naye pia alikuwa Bennett sana na mama yake. Kwa hiyo watu wengi sana ambao wana mafanikio makubwa kama unavyomuona Burna Boy yuko Bennett na mama yake. So watu wengi sana ambao wana mafanikio mama zao ndio wana control maisha yao. Kwa hiyo hopefully ukaribu wa Juma Lokole na Mama Dangote, kuna watu wanaanza kuona kama vile ndio unaompa ujeuri Juma Lokole na kusema kwamba hamna mtu anaweza kumfukuza pale Wasafi, despite ya mazonge ambayo yametokea hivi karibuni. Kwa mtu hapa ameandika kwamba kiukweli jamani, wamwache Zuchu akatangaze yeye kila kitu, si anataka afanye yeye. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana he is getting irritated, anamaanisha kwamba Juma Lokole baada ya kuulizwa yale maswali alikuwa anajisikia vibaya vibaya. Kwa mtu amesema kwamba bwana Juma ameua sana hii interview kiukweli, limekaa next level, nitarudi tena kazini na hisi utakuwa umeacha kushika gimbo. Kuna mtu ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu amesema kwamba bwana sasa hivi atakuwa anawachamba Wasafi wasije wakasubutu kumruhusu huyu jamaa aondoke aende media nyingine. Kuna watu hapa wamesema hivyo kwamba Juma akiondoka akienda media nyingine bwana itakuwa ni competition ya hali ya juu. Ataanza mpaka kuwachamba Wasafi wenyewe. So hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa. Pamoja na hayo, Juma ameongea mambo mengine kibao, lakini kuhusiana na hili jambo ambalo limekuwa na uzito zaidi huko mtandaoni, hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.